Hatuwezi tukalinganisha Kongo na nchi zingine zingine.
Hapo tunakosha sisi Bakongomani, tuna nchi yetu ya Kongo inakosha wale wenyewe watatutetea. Why? Kwa nini? Chuki na wivu ya mali yetu. Wako nataka tu watu ni ba politicien. Mbona sisi unafaa tu vile batumalizie biashara yetu, batumalizie vitu yetu. Ni nini tunakosha kabisa ile nguvu ya utetezi. Na ndio
Ni amefanya vingi sana, tumeona anafanya vingi, lakini what we can do.
East Africa inasaidia nini? Lakini ukiona mtu uko na passport ya Burundi anaingia free Kenya.
Let us be honest. Serikali yetu ilikubaliana kwa sababu tumeungana pamoja kama vile ndugu.
lakini si benye tuko nje. Benye tuko nje, Bakongomani tuko nje, inabidi tusimame, tukue ba advocate, tukue batetezi ya nini ya nchi yetu.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV, karibuni sana kwa vipindi vyetu, na mbele ya maiko hapa na kwenye jukwaa tuna ndugu zetu ambao ni Wakongomani wanaoishi hapa nchini Australia ndani ya jiji la Sydney. Siku ya leo tuna mada ambayo tunaenda kuizungumzia ama kudiscuss kutokana na yale yanayotokana na hali ya kisiasa yanayoendelea nchini kwetu. Mimi kwa majina naitwa Badosa Jean Robert Papa Dodo. Kwenye jukwaa siko peke yangu, niko na ndugu zangu wengine ambao ni Wakongomani wanaoguswa na yale yanayoendelea ndani ya nchi ya Kongo. Pamoja na hayo, tuna maswali kadha wa kadha ambayo tutaenda kupitia sisi wote na kuyajadili kwa pamoja ili tuweze kutizama na kusikia mtizamo wa kila mmoja wetu. Karibuni sana ndugu kwa ujumla mbele ya jukwaa.
Asante sana.
Asante sana.
Basi kwa kwenda moja kwa moja tukitizama kwa undani zaidi, tuna maswali ambayo yanaweza kusaidia kila mmoja wetu ili tuweze kuona na kusikia hasasa kwa lugha tukufu ya Kiswahili, kwa kuwa kila mmoja wetu ninajua kwamba lugha ya Kiswahili ni lugha ambayo inazungumzwa ndani ya nchi ya Kongo na asilimia kubwa wanazungumza Kiswahili. Sasa ni nafasi nzuri kuweza kupeperusha vipindi hivi ili ndugu zetu wanaokuwa nchini kwetu na wanaoishi hapa Australia, wale jamii ya Waswahili waweze kusikia na kunufaika yale ambayo yanayoendelea kule nchini kwetu, ya kwamba tuko pamoja. Basi swali langu la kwanza ni kwamba kwa pamoja nyinyi kama vile Wakongomani ama sisi kama vile Wakongomani, ni kitu gani ambacho mmekiona ni cha maana sana katika utawala mzima wa Felix Tshisekedi wa miaka 5 hii pamoja na serikali yake yote? Basi ni kila mtu ana nafasi ya kutosha mtizamo wake na maoni yake kutokana na hayo yanayoendelea nchini kwetu na utawala wa Bwana Felix Antoine Tshisekedi. Karibuni sana ndugu watazamaji na jukwaa nzima kwa ujumla.
Nataka kujibu eh?
Karibuni sana.
Yeah, kwa majina naitwa Nava Zu Odhegwe. Naitwa Navazu Odhegwe na ni Reverend Nava wa kanisa la Agape International Church Ministry hapa Australia na ma nchi nyingine kama Congo, Tanzania. Sasa kwa kisi nimeenda Congo na nimeona Congo namna wakati Felix ameingia, akaanza mambo ya mabarabara, pesa zikakuliwa, sijui na nini, akaanza. Kwangu mimi naona kama tunabidi tumuongeze tena miaka hii 5.
Miaka 5.
Miaka 5 kabisa, senka. Na hiyo miaka 5 njo tunaweza sasa kujua kitu gani alifanya kizuri na kitu gani hajafanya vizuri na nanda. Sababu hatuwezi kumjije saizi, sababu alikuta kwanza nchi ya kukufa. Tuseme vizuri, tuambiane ukweli, nchi ilikuwa imekufa. Sehemu yote ya S ilikuwa iko mine. Mnaelewa nataka kusema nini mkiswahili?
Yaani imekuwa imevamiwa.
Mine iko kuvamiwa. Mine maana yake ukicha mgulu hivi mine ni pu, unalipuka unakufa. Unacha mgulu fasi yote ilikuwa mine. Amekuya kuinchi yenye iko deja mine. So inabidi sasa kutosha hiyo mamine yote. Banitaka nini mkiswahili sijue. Kutosha hiyo mabitu yote niko mine hiyo juu nchi rudie tena. Haiko leo wala kesho, inabidi kumpatia miaka 5 ili tuweze kujua namna kuweza kumjije.
Yaani vile vilipuzi vile.
Lakini ana try. Ile miaka 5 tunataka kumuongezea. Niko naambia watu wako na tazamaji, mko nasikiliza. Ile miaka 5 tunataka kumuongezea, njo kuanzia a partir de là tunaweza kumjije.
Tuangalie kwanza example Amerika. Wakati nani jina yake nani ule mwenye alikuwa president Obama, wakati Obama aliingia kwa bazungu, na ndio bazungu banamcha Obama pale, banamwetidie kwanza, anamaliza 4 ans. After 4 ans bana mambo yake yenyewe nafanya, maplan zake ziko za bien, tumuongezene tena 4 ans ingine. Una comprendre? So juu kuna kwa kama plan haiko tu ataingia leo anaanza aka ni plan, anapasha kuplani ndaanzia wapi, nini iko hivi, na iko nasikia pia wananchi wako wana declare nini, anatia ku plan yake. Sasa wakati ile tunamwongezea tena ingine 5 ans, ndio sasa ataanza maplan. Saa hizi iko natosha kwanza mamine pale fasi huko mine, iko natosha kwanza mamine ku clean juu ajue sasa ataanza maplan zake namna gani. Kwa mimi ningeona kama amejitahidi, kama vile nchi yetu Kongo ilikuwa yenye kukufa ya kumine, so amejaribu juu tu si banadamu tunakuwa tu tunaongea kina tujue namna kuingia kinaganaga, tujue what is going on, nini njoo inaendelea. Na njoo maana kwangu mimi naona kama amejaribu na amefanya ile angefanya, lakini inabidi tumuunge mkono, watu pia wamuunge mkono, wasianze kuiba mapesa, waanze kufanya hivi na hivi ili plan zake zikamilike. Nafikiri tutaendelea kuongea, mtu mwingine kama yuko na cha kuongea aongee pia, lakini mimi pale naona kama tumpe tena 5, miaka 5 ili aweze kukamilisha maplan zake zenye kunazo juu ya Kongo yetu.
Asante sana ndugu mtangazaji na ndugu wenzangu wengine, vile vile mtazamaji anayetutazama. Kwa majina anaitwa Dominic Jaguari wa Dunia, ni kiongozi na msimamizi wa Wakongomani hapa Nouvelle Galles du Sud au New South Wales. Kwa mujibu wa swali lako ndugu mtangazaji, ni kwamba inasikilika. Nchi yetu ni nchi ambayo ilikuwa imezorota sana, na ukiangalia katika nchi ambazo zinazoendelea kama sisi tunavyozikamataga nchi yetu ni nchi tajiri, sivyo? Ni tofauti sana, ni nchi ya sita duniani umaskini, na raia wa kwanza, yani mtu mmoja Kongo mlo wake ni dala 2.60 na kidogo dala kwa siku. Kwa unakuta kwamba nchi yetu ni nchi maskini kwa sasa, na umaskini umeletwa na nini? Na vita. Na hivyo vita hatutavipaka mafuta, vinaletwa straight away na nchi ya Rwanda. Nchi ya Rwanda imetusonga sana kwa muda mrefu, na kuna watoto ambao wamezaliwa kwenye hali ya vita mpaka leo wamezaa, wamekuwa na vijukuu. Hiyo ni sababu ya inayosababisha nchi yetu isiendelee. Kutokana na swali lako, kitu gani ambacho Mheshimiwa Rais amekifanya cha kuweza kuendeleza nchi? Kwa kweli amejitahidi. Ukiangalia wakati amekuja, rais alikuwa na mawazo ya kuweza kuendeleza nchi, alikuwa na projet ya 100 jours. Sisi Wakongomani tunaelewa, alikuwa na miradi ya siku 100. Na hiyo miradi ya siku 100 utekelezaji wake ulikuwa ni mgumu kutokana na kwanza sisi wenyewe Wakongomani. Sisi wenyewe Wakongomani tumelelewa, tumeishi kijangiri. Yaani tumeishi ile ukipita barabarani unakutana na askari barabarani unapigwa. Unaona, unabidi yani utoe tozo ya askari kwa nguvu, yani rushwa kwetu ni maji ya kunywa. Hiyo hali rais alijitahidi sana, aliyakuwa kila mtu na watazamaji watu kataa kwamba utakuta kwamba mzee wetu Mheshimiwa Vital Kamerhe aliwekwa ndani kwa ajili ya kuweza kufuatilia mali. Yani alijitahidi sana kuweza kuiendeleza nchi, lakini kuiendeleza Kongo ambao watu kwanza mwaka 60 kuja mpaka mwaka 95 watu walikuwa kwenye vita. Ni vigumu sana mtu ambaye amekuja mwaka 21 kuweza kuidevelop ile nchi haraka haraka kwa kiasi wa miaka 5. Na mimi nitakubaliana na mama yangu Reverend Bishop Navazu kusema kwamba ni vizuri sana tungempatia wakati mwingine, kwa sababu Rwanda imetu distract kwa muda mrefu sana, imetuzubaza sana kutokuleta maendeleo. Hiyo ni sababu kubwa, ila kiongozi wetu kwa kifupi amejitahidi kwa kuweza kuleta miundombinu yanayobadilika, na mengi sana tunaona yanabadilika kwenye nchi yetu, ila tu yanakuwa yanafungwa kwa hali ya vita. Na vita, tukizungumzia vita, imeelemea upande mmoja, na ule upande mmoja ambao vita imelala ambao ni kusini mwa DRC, mashariki tafadhali mwa DRC, ndo sehemu kwenye kuwa mali na zenyewe zina mali nyingi ile eneo.
Na unakuta na ni mahali ambao kunakuwa majirani wengi, Uganda iko huko huko, Tanzania huko huko, Burundi na Rwanda huko huko. Unaona, unakutana nao wao na wenyewe kuna watu ambao wanachangia kudidimiza maendeleo ya nchi yetu. Hivyo basi rais wetu kwa niaba yangu naona kama vile amejitahidi kufanya kazi, lakini sisi ushamba na ujinga wa Kongomani bado ni mwingi kichwani. Tunatakiwa tubadilike, tu change ili tuweze kuongoza nchi yetu vizuri. Kwa gisi mama alivyosema, ningeomba na mimi amuongezee miaka 5, nchi itaendelea vizuri. Asanteni sana.
Hapo hapo ndugu mheshimiwa, unasema ya kwamba Kongo imewavamia, Rwanda imewavamia siku nyingi sana.
Asante.
Je, huoni kwamba Rwanda ni nchi ndogo sana kwenye ramani ya Afrika? Ni ndogo sana. Alafu population yake ni ndogo sana pia. Nyinyi ni population kubwa sana. Je, jambo hilo kwa mtizamo huoni kwamba ni kitu ambacho hakina picha nzuri kabisa kwamba kwa upande wenu nyinyi kama vile Kongo, nchi kubwa yenye idadi kubwa ya watu karibia milioni 100, Rwanda ni karibia milioni 11 sasa hivi, nyinyi milioni 100. Je, huoni kwamba hiki kitu hakina misingi yoyote ya kusema kwamba Rwanda inawapiga kabisa?
Ni kweli unavyosema ndugu mtazamaji, ni kwamba sio rahisi kwa nchi kama Rwanda kutuvamia sisi kama Wakongomani kwa sababu ni nchi ndogo sana, lakini uangalie sisi Wakongomani ni watu ambayo tunaheshimu sana haki za binadamu. Ni kazi rahisi sana sisi kwenda kuingia Rwanda na kuweza kutoboa mpaka nchini kwao na kuweza kuwamaliza, lakini tunaheshimu haki zao na wenyewe vile vile ni binadamu. Tunataka dunia nzima iweze kutuonea, na ndo hatua ambayo rais yuko nayo. Analalamika kila kukicha, anaenda kwenye mikutano nchi nyingi kuweza kuwafanya watu waweze kuona ni kitu gani Rwanda wanachotupambanisha sisi kama Wakongomani. Watu wakishaona ule ushahidi ukibaki, nadhania ile hatua itafata, labda kama wakiendelea, kama wakusikia, nadhania tutafuatia ile hatua na kuweza kuangamiza lile taifa kama wakuacha wanachokifanya leo.
Basi tukishikilia hapo hapo, ndugu mtazamaji, ni kwamba yanayoendelea huko kiukweli ni kwamba kila kunapotokea vurugu Kongo mnakimbia nyuma ya Umoja wa Mataifa, kamati ya kimataifa. Sasa hadi hapo miaka kama 22 sasa hakuna kinachokwenda mbele. Nyinyi kama taifa kubwa, Kongo kama Kongo, baada ya kuona kwamba unayemkimbilia ndiye anazidi kukuangamiza wewe, hakuna hata kitu kinachoendelea, kwa kujifunza kwamba inabidi mbinu nyingine itumike.
Inawezekana mbinu zingine zikaja, lakini ugumu wake unakuja sehemu moja, ni pale ambako tumeingiliana sisi na Wanyarwanda. Rwanda ina kitengo ambacho kinaitwa Banyamulenge, ni watu wao ambao wanaishi kule ndani. Vile vile na sisi, ndio maana nikwambia sisi Wakongomani tunatakiwa tubadilike, ujinga uko mwingi ndani yetu. Sisi wenyewe, sisi wenye mji wetu, ndo kuna watu ndani yetu wanakuwa waasi, wanaungana nao ili kuweza kutupiga sisi wenyewe. Ndio maana ukisikia mwaka 97 vita ilikuwa ya Wakongomani wao kwa wao wanapigana. Unanisikia? Lakini baada ya sisi kuja kujua kwamba ni watu wengine ambao wametuingilia, ina maana watu wanapewa, wewe unakula rushwa ndugu mtangazaji, unakuja unaniua mimi. Unaungana na Mnyarwanda kuja kutuua sisi, ndio inaleta nani, unaleta shida. Ila tumeenda kwenye hizo njia, na naaminia serikali yetu inabaini kila mtu na inaweka nafasi kila Mkongomani kwenye nafasi yake kuweza kulitetea taifa. Hiyo shida itaisha haraka iwezekanavyo.
Asante kwa kukutana na kwanza kwa ajili ya kujadiliana mambo ya nchi yetu, sababu hatutabakilia kukula makuku hapa, tutembelee magari ya mazuri ya bei bei, na wakati tukose hata susia kufikiria nchi yetu vile inaendelea. Sababu hata tukiwa leo hapa katika nchi ya Australia, nyumbani ni nyumbani, na wanasema anayesahau kwao ni mtumwa. Ndo lazima tuongelee masuala ya kwetu nyumbani juu tu moja mbili tujadiliane juu ya kufanya. Nafikiri nashikilia, kuna neno moja Rais Tshisekedi alisemaka, ilikuwa katika lugha ya Lingala, toye kobongisa Kongo kasi koiba Kongo te.
Hapo hapo.
Hiyo ni swali moja ilikuwaka na kila mtu alisikia. Wenyewe wanasikiaka Lingala walisikia, na wenyewe hawakuisikia hakusikia, lakini hatukukia kuiba.
Maana yake tulikia kutengeneza Kongo, akina tukukuya kuiba Kongo, hatukuya kupie.
Unajua watu wengi walishikiliaka niyo Kongo isiye kufa.
Baibe tu.
Donc ile ndio kitu ilipoza watu, lakini tukiangalia vizuri aliongea point.
Yeah.
Sababu tukianza tu, ndio ni mwanadamu pia na maudhaifu yake. Tunaanza kumblame miaka 5. Kongo ni nchi kubwa sana.
That's true.
Kutengeneza Kongo mu miaka 5 si mchezo. Tulikuwa na rais mstaafu Kabila alifanya miaka 18.
Na kila mara tulikuwa nasema no, gisi alikuwa mu système ya 1+3 kama 1+4, tumuongezee ingine mandat tuangalie kama atafanya nini.
Better.
Tunamuongezea mandat, tunamuongezea mandat, lakini alishindwa kutengeneza Kongo.
Same, same.
Sasa huyu mwingine naye tunataka tumublame ku mandat ya miaka 5. Oh, haiwezi wezekana, tuko inaweza wezekana, kila kitu kinawezekana, lakini ni wamuji wa kusema kama watapakapo wasikilizaji watasikia ni kumpatia ingine mandat ya miaka 5 tumjaribu, sababu yetu tulikuwa tunampatia ilikuwa kama trial hiyo majaribu, yani tuseme
Yes.
Majaribio.
majaribio. Sasa ni kumpatia ingine miaka 5 tuone kama atafanya nini, na tusiangalie udhaifu wake, tuangalie pia mema yake.
Ndio.
Labda sisi tuko hapa Ulaya hatujue wema wake zaidi, sababu hatusaidii kitu, to be honest. So hatusaidie kitu, lakini kuna wale labda wenye anasaidia wenye sisi hatujue, sababu mtu hawezi kuwa mubaya kwa watu wote. Kuna wale wenye anaweza saidia na kuna wenye hasaidii. So kitu tulitaka sema tu zaidi, nafikiri kitu tunaweza ingia zaidi ni problème ya insécurité kwetu Est, kwenye mimi natoka Est.
Na mimi natoka Est.
Ile ni problème tupasha débattre yako juu ya problème ya insécurité.
Ndugu, tuna maswali, tunaendelea, tutafikia kipindi hicho, haina shida.
Ndio.
Tupo.
Sawa, asante. Hiyo ndio kitu ndakuwa na neno ya kusema sana juu ya problème ya kwetu ya insécurité.
Yeah. Karibu ndugu, karibu.
Karibu kwa
Nashukuru sana kwa kukutana siku ya leo hapa, na kwa majina naitwa Pablo Muyumba. Mimi ni Mkongomani na mimi sio mtu wa Este, mimi ni mtu wa Lubumbashi, lakini najua Kongo ni moja tu, hakuna Este, hakuna fasi yoyote. Sababu nikisema mimi ni mtu fulani, mimi ni mtu fulani, hapo nitakuwa nimekosea. Mimi ni Mkongomani.
Na Esther ni Lubumbashi pia.
Yeah. Na mimi ni mwimbaji pia wa nyimbo za Injili, naimba. Kitu nilikuwa nataka kuongezea kidogo kuhusu nchi yetu. Unajua, nagusia tena ku point fulani nilisikia mwakilishi wa Congolese community hapa Australia, Jaguar Dominic, alisema Kongo ni nchi kubwa sana. Na kama Kongo ni nchi kubwa sana, hatuwezi tukalinganisha Kongo na nchi zingine zingine.
That's true.
Sababu Kongo Mungu aliumba kama vile Kongo ya Wakongomani. Nchi zingine jirani nazo ziliwekwa kama nchi zingine, kuna Waganda, kuna Wanyarwanda, kuna Warundi. Si wote ni watu wa moja, tuko damu moja, ila tunazidiana. Kila watu wanajua gisi wanapeleka nchi yao. Na nitagusia kitu kimoja kuhusu unajua si Wakongomani tuna matatizo mengi. Kwa nini? Ila tunapendaga kulaumu watu wengine, kwa sababu anasema we peke yako kwanza ujenge nyumba yako. Sawa, ukijenga nyumba yako na msingi mzuri, hakuna jirani atakuja kuvunjia nyumba yako. Nasema hivyo kwa nini? Sisi Wakongomani pia kuna Wakongomani wenyewe ndio wanaenda kuwa wale watu wa nje wanawaleta Mkongo kuleta fujo ndani ya nchi yetu.
Exactly.
Unaona? Sasa wakati unataka ulaumu mtu au ulaumu jirani yako, kama unataka kutoa kitu ndani ya jicho ya mwenzio, ujitoshe kwanza wewe. Kongo ni nchi yangu. Yaani hiyo ni duty yangu, naweza kusema
Jukumu lako.
ni majukumu langu mimi kama Mkongomani kufanya nchi yangu ya Kongo iwe vizuri. Nchi yangu ya Kongo isiwe na njaa. Nchi yangu ya Kongo isiwe na vita. Sababu hatuje hapa kwa sababu ya vita. Tunakuja hapa kwa sababu kama gisi tulipewa swali, president wetu, yani mwakilishi wetu Tshisekedi amefanya nini? Nagusia tena kujibu la ndugu Fred hapa. Tshisekedi ni rais ambaye angali na miaka 5. Mobutu, tunakumbuka kwanza Mobutu, president wetu wa zamani wa Zaire, alifanya miaka 32 kwenye kiti ya nchi ya Kongo. Kwa ile miaka 32 tulikosa hata barabara ya kupitia. Hatukumulaumu zaidi, hatukujua makosa yake ni nini. Mwingine rais hapa aliingia miaka 18. Ile miaka 18 walimu walikosa hata mshahara. Majeshi wenye wako na pambana vita ya nchi yetu walikosa hata chakula.
Na ukiangalia watu wenye wanapiganiaka nchi yetu ndio wanakuwa wa mateso zaidi kushinda wale wenye wapiganie nchi. Sasa shida sisi Wakongomani kwanza peke yetu tuwe umoja, tupendane kwanza. Kutaka nchi yetu ya Kongo iwe vizuri, tupendane kwanza. Sawa, tunabiona hata kwa hii nchi ya Ulaya. Utakutana Wakongomani kwa Wakongomani wanakuwa wenyewe kwa wenyewe wanachukiana, wanafanyana mambo mabaya. Sasa wakati wewe unachukia mwenzako Mkongomani, je, huyo mgeni atafanyaje? Hakuna kitu ya kulaumiana, ni sisi tuungane kwanza. Tuwe kitu kimoja, tumupatie ule rais wetu nguvu, kwa sababu hata yeye rais atachoka wakati anashimamia, anatukaniwa, anafanya nini, atakuwa na ile roho mbaya, atasema okay, acha niibe niondoke, sababu anytime nitaondoka. Ataiba, atafanya mabaya, atajiendea. Lakini mkimuonesha upendo kama vile rais mzazi wenu mwenye anawaweka, lazima naye atafanya hiyo kitu na upendo. Hakuna kitu, na ndio maana nakwambia verse ya kwanza mu Bible inakuwa ni upendo. Penda jirani yako gisi unajipenda. Penda mzazi wako gisi unajipenda. Sababu ukimpenda huyo president wako, ndio mzazi wetu anachunga nchi yetu, na yeye atatupenda. Lakini tukimchukia, na yeye atatia roho mbaya, alafu nchi itaenda gisi inataka. Sababu hiyo ni manda. Atasema acha na mimi kule gisi huyo alikulaka na mimi niende. Mutatia ba president hata 100 kwa nchi yetu, nchi haitakuwaka vizuri. Tumsapoti, tumpatie nguvu, tumpatie upendo, tumuoneshe upendo. Alafu ye mtu iko na zamiri na ye pia, kama mnapenda mtu akiwa iko na zamiri lazima atachange tu, atabadilika. So ndio hiyo wandugu wa Kongomani, tuwe na umoja. Umoja ni nguvu. Sababu hata tumtoe Fatshi saa hii, nani ataingia kwa kiti? Ule naye ataingia atasema gisi Fatshi alikula hii miaka 5, acha na mimi nijaribu kula. Kila mtu anapenda ashibe kwenye mainchi zetu za Afrika.
Na kila mtu kuna vision yake inatuma naenda.
Unaona, sasa tusimujaji sana, tumupe tena nafasi kama gisi Reverend alisema, kama gisi mwakilishi wetu aliongea vile, na kama gisi ndugu Fred anaongea, tumupatie tena nafasi tena tuone, sababu Mungu naye yuko pale kwa ajili ya kupigania nchi yetu. Tusibebe tu nchi tuitie mikono ya wanadamu, tumpatie pia Mungu, naye ataweza katusaidia na president wetu atachange. Na njoo madogo hayo nitaka kusema, na Mungu awabariki.
Kwa majina naitwa ni Joseph ama unaweza kaniita Miguel Gustavo, na nafikiri tumeongea mengi kuhusu nchi yetu ya Congo, and as we can see there's a lot going on kwenye nchi yetu ya Congo, na kwa sisi ambao tumekomaa back home na tumeona nchi jinsi ilivyo, unajua wanasemaga, let me say, unaweza kununua, let me say, subwoofer ya speaker, utaiwasha inapiga kwa unasikia kabisa mdundo na lakini hiyo speaker kama haina mabackup nzuri unasikia masikioni kama ni fujo tu. So we can keep on blaming our president Tshisekedi, lakini tuangalie nyuma yake ambao anawatia kama PO ya nyuma yake ni watu gani. Anaweza akatoa neno kusaidia nchi na sio uamuzi sio wake mwenyewe, inabidi wakae kama vile committee as a president, na kutakuwa mapio zingine ambazo zikamfinya huku chini chini na yeye hajui. Maybe we never know, maybe anatoa mchango mkubwa sana wa pesa kusaidia nchi, lakini hao ambao wako nyuma hao ndo wanaharibisha nchi. So mimi kivyangu, maoni yangu, najua like we ni amefanya vingi sana, tumeona anafanya vingi, lakini what we can do, ye president wetu atakaopita tena kwenye madaraka ingine ambayo inakuja, tutaasi sana kiongozi wetu ama president wetu wa nchi ya Kongo aangalie nyuma, hao ambao watakuwa nyuma yake awachunguze vizuri sana. Maybe hao wanaweza kuwa ni watu ambao wako wanachangia mchango kubwa sana kuharibisha nchi yetu, sababu gisi inaongeleka in our country there's a ndo wanaita ba infiltré biko ba mingi, and most of them ba mingi sana bako mu government yetu ya Congo. So and those people, we never know, hatujui kama hao nao wana mchango kubwa, sababu wako na ma connection, yeah, nje kila fasi wako na ma connection. So like president anaweza kaamua kitu fulani, wao huku chini wanafinya, wanasema hichi kawe tukifinya mpaka kishuke. Yeah, so what we need, we love our president, tunampenda sana na cha mkubwa sana, atakapopita atusaidie sana, aangalie hao ambao wako nyuma. Nafikiri njoo yangu yote nimetaka kuongea. Asanteni.
Asante sana ndugu zetu watazamaji wa Tanganyika TV. Nafikiri kwenye meza tuna mada ambayo inaendelea, tuna question, swali zetu kama 4 3 5, na ya kwanza inaonekana ya kwamba tulikuwa tukijadiliana kuhusu yale ambayo Tshisekedi anayafanya katika muhula wake mzima wa miaka 5.
Basi ndugu zetu kwa michango yao mmewasikiza nyinyi wenyewe watazamaji, wakidai ya kwamba mwelekeo na mtizamo wa Felix ni mzuri kwa taifa.
Sasa.
Wamedai ya kwamba ingekuwa heri wakongomani wanaowasikiliza wamsapoti Felix Tshisekedi ili aweze kupata muhula mwingine wa pili, ili waone ya kwamba ataendelea kufanya vizuri zaidi. Lakini wakidai ya kwamba wanahitaji support, wanahitaji msaada mkubwa kutoka kwa raia na wale wanaomzunguka kwenye utawala wake. Maana kwa ujumla government nzima imsapoti ili kwa kuona kwamba wanaweza kufikia maendeleo zaidi. Asante sana mama, akizingatia kwamba maombi ni jambo la muhimu sana.
Na tusisahau maombi. Maombi, tusitegemee mwanadamu, tutegemee Mungu.
Asante sana mama. Swali letu la kwanza limeenda kuisha, tumelimaliza vile, na mumesema nyinyi wote kwamba ni vema kumsapoti, kumpatia muhula wa pili, kwa kuwa mumeona yale mtizamo wake ni wa kuleta maendeleo ndani ya nchi na mafanikio.
Ni nchi yetu Kongo. Yeah. That's true. Ndio.
Asante sana. Basi watazamaji wetu nafikiri watu wanasikia, na nina imani ya kwamba wanaoyasikia na wanaoyaona kule nchini kwetu yataenda kuwa sambamba, labda inawezekana. Tuombe Mungu. Tuombe Mungu.
Tutaifanyia kazi maombi tu.
Basi nina swali langu la pili ni kwamba sasa hivi yanayoendelea Kongo, kuna jambo ambalo la vita linaendelea. Sasa kuna muungano wa Afrika Mashariki, jeshi la muungano wa Afrika Mashariki limeingia ndani ya Kongo. Sasa swali linakuja, kuna umuhimu gani Kongo kujiunga na Jamhuri ya Muungano wa Afrika Mashariki? Kuna umuhimu gani Kongo kujiunga na Jumuiya ya Afrika Mashariki?
Nafikiria kwangu mimi tena najibu kuna muhimu sana. Sababu Joseph anasema kitu fulani hivi, anasema kama raia, rais wetu president, wale watu wako nao anawachunguza vizuri, wanatumika vizuri, mambo yanaweza kuwa vizuri. Na kama vile ile ni komite ni nchi gani na nchi ni nchi gani, nchi gani?
Yeah. East Africa Community. Maana yake kamati ya Umoja wa Afrika Mashariki.
Nchi gani na gani na gani?
No. Afrika Mashariki yenye original kabisa ni Uganda, Tanzania, Kenya.
Uganda, Tanzania, Kenya,
Afu wanamemba sasa Burundi, Sudani Kusini, Rwanda na Kongo naye amekuwa mwanamemba mwingine tena amejiunga kwenye kamati kwenye Afrika Mashariki.
Ndani. Tuko ba-Africain, tuko kule ndani, hatuwezi kusema si mzuri. Ni mzuri juu ya nini? Wakati nitakuwa na hiyo shida, wakati Kongo yetu itakuwa na shida ya bale Banyarwanda kisi mlisema nani, tunaileta pale kumeza, wanajua namna ya kutatua. Haitakuwa tena sisi wenyewe tu tunajigombania, lakini inakuwa sehemu yote Afrika. Juu nikifikiria zamani, nafikiri nilisikia kama Yafati alipeleka sijue malalamiko sijue kwa wazungu sijue wapi, wakamwambia arudie aende akutanane na African wote, committee the way you said, bakutane ili waweze fanya nini, bakamate nani hatua ya kuweza kutatua, sababu ndio hao ni wazungu, lakini sisi tunapaswa kuwa mwa hiyo committee ni mzuri ili bajue kama jirani yangu. Sio tu na Pablo, kila mtu anajua Pablo, kila mtu anajua Mama Nava. Kama shida inapatikana, bale watu wanatujua, watajua nani problem yenu iko nini, bana tutatua. Na ndio maana kama Kongo inaingia is very good. Kwangu mimi nasema eza kitoko ni mzuri sana, ili baweke Rwanda hapa, baweke na Kongo hapa, wakati tujue nini inaendelea, what is going on, kwa nini tuko hivyo. Ni vizuri sana kwangu, nasema ni vizuri, acha tuingie mule ndani kama bamemba.
Asante sana mama kwa swala hilo. Nikiendelea kukamatia hapo hapo kwa maana tunaendelea ili kupatia wengine watazamaji nafasi na wasikilizaji wote waweze kutusikiliza. Swala hili kama tumeliweka hapa ni kwa sababu baada ya kuleta hao watu wa Afrika Mashariki imeonekana ya kwamba swala linaendelea kuwa mbaya zaidi kupitia hao hao. Ni nini unaweza kuwaambia? Ndio maana wanasema faida gani sasa Kongo imefanya au imepata kwa kujiunga na Umoja wa Afrika Mashariki?
Hakuna advocacy. Advocacy ni nini mu English? Mu Kiswahili? Advocacy.
Yaani hakuna msisitizo au mkazo.
No, utetezi.
Yeah. Yeah.
Advocacy ni utetezi. Ngoja ni kutetea.
Ndio hivyo.
Advocacy ni kutetea. Hapo tunakosha sisi Bakongomani, tuna nchi yetu ya Kongo inakosha wale wenyewe watatutetea. Why? Kwa nini? Chuki na wivu ya mali yetu. Wako wanataka tu, wote ni ba politicien. Bora sisi unafaa tu vile batumalizie biashara yetu, batumalizie vitu yetu. Ni nini tunakosha kabisa ile nguvu ya utetezi. Na ndio maana nilisema Kama tunataka Kongo si benyewe, sijui kuna mwingine, ni sie bote tumesema tusimame kama Bakongomani, tutetee si benyewe, tujue namna ya kwenda kuma. Tunashukuru Mungu sababu kuko ma Facebook, kuko ma Instagram, kuko manini, hakuna tena mambo ya kufichika fichika, kila kitu inakuwa nje. Acha sisi Bakongolizi tujue namna kujitetea, ya kwenda kutetea hawa kama banani, tukisha kubajua wote tunasema kwa nini hivi, mpaka tutafika international, tukafika kule sasa haiko tena ba nani ba president au nini ndio biko wanatetea. Sisi wenyewe Bakongomani inabidi tujitetee, tutetee, tufike mpaka aba batu mbone biko mkomite, aba batu mbone bo banaendelea kutuangamiza. Inabidi sisi population tusimame, mukue Amerike, mukue Canada, mukue Australia, mukue wapi, benye biko Kongo bengine abana abo ma WhatsApp, abana ile pesa kununua kujua watu ziko ngoni, lakini si benye tuko nje, benye tuko nje, Bakongomani tuko nje, inabidi tusimame, tukue ba advocate, tukue batetezi ya nini ya nchi yetu. Tusiko tunaangalia tu alifanya nini, atafanya nini. Tutetee ili tujue kama hii communauté, mimi sijui hata hivyo, mimi si kwa politicien, sibijue.
East African.
Sasa tunabaki tujue vile vyote biko je, tujue namna ya kuchokona chokona kuingia kuleta advocacy mu nchi yetu, ili batu basani kututetea, kutuonea, banatuonea sana. Inabidi tuamke ba mama, muamke ba papa, tuamke vijana, tuamke tujitetee, tusiangalie president, tusiangalie, tujitetee sisi benyewe, ni nchi yetu.
Asante sana mama, endelea kwa ushauri mkubwa.
Nafikiri hapo na mimi ningeongea kidogo, yeah, ningeongezea kidogo hapo. Nafikiri tunaona tukaenda, let me say, left and right, kushoto kulia, ndio vile Swahili. Unajua wanasemaga in the Bible wanasema like Mungu anaweza anakupatia dunia mzima ama anakupatia nchi uilinde, lakini we kiongozi ambao unalinda ile nchi, let me say tuongea spiritually, wewe ambao unalinda, kama unalinda bila Mungu, unafanya kazi bure.
That's true.
So and as I said before, ile nchi tayari kiongozi ambaye tulikuwa ni Tshisekedi sasa hivi, na yeye ndo mwenyewe anaongoza nchi, iko na mamlaka ya kudecide anything kwa ajili ya nchi yetu. Ukiangalia, let me say, other president, wanasikia wengine wanaita ba dictator, majina ya ajabu ajabu, ni kwa sababu wanaheshimiwa juu ya nchi yao. Ewa mimi sitaki hiki na kinafanyika mu nchi. So cha msingi sana nafikiri ni ku encourage our president. Nafikiri maybe hivi itamfikia, ni kumencourage, kumwambia akiingia pale tena kwenye madaraka ya kwanza kwanza acontrôle kwanza, yani uongozi wa nchi. That's the biggest thing ya kufanya uongozi, kwa sababu uongozi wa nchi ikikuwa well maintained, I'm pretty sure like nchi yetu itaenda vizuri sana, na atoe zile pio na aseme hii njo semaga panyapuliza bule wa chini chini bule, anasema aka aka moto aka anakasha za waka aka anakatoa aka nakuya nakatoa.
Wale wachochezi wale.
Nafikiri nchi yetu sio sasa
Atakajuaje?
Ndio ile tumesema kwamba kupitia sisi watu Wakongomani wenyewe ndio wanaweza kumfanya Tshisekedi afanye vizuri zaidi, ila yeye
uongozi yetu sasa ile, yeah.
Sisi population.
kama yeye hawezi kufanya chochote kile.
Nikizani wa ndugu watazamaji, nashukuru sana tena kwa swali ambaye mwandishi ameuliza. Ningesaidia tu pale kidogo, sio eti kwa sisi hapa tuko hapa hakuna mtu mwenye anaelewa mambo ya politics. Tuko hapa kwa ajili ya kuongea tu mazuri ambaye rais wetu anafanya na mabaya yake. Sawa, watu wengine huko nje wanaweza wakaona tunakaa hivi wanasema wale watu wanaanza mambo ya politics, wanaanza kufanya politics. Si hatukukuja hapa juu ya politics. Na kuhusu East Africa Community, kama hiyo gisi alisema, kuna watu wengine tunakuwa tunaielewa na kuna watu hawaielewi. Sababu East Africa Community inakuwaka ni kwa ajili ya kusaidiana. Sababu ukiona watu wote wa East Africa wanakuwa hawalipagi visa. Tanzania akienda Kenya halipagi visa. Hata Burundi sahi akianza enda Tanzania halipagi visa yoyote ile. Sasa si Wakongomani tuna matatizo kwa sababu kila fasi tunalipaga mavisa, tena visa yetu inakuwa juu zaidi kushinda majirani zetu wote. Hiyo East Africa Community hata rais walimwambiaga aingie ndani, lakini alikatalaka. Sasa kama mwakilishi wetu au mwongozi wetu saa hii Fatshi anakubali kuingia, Kwa hiyo East Africa Community ni kufatana na malalamiko ya watu wengine, wakongomani wengine. Sababu kuna wakongomani wengine ambao wanakubali ina faida fulani, na kuna wakongomani wengine wanakataa, kwa sababu kuna watu wengine wanakuwa wanafata profits zao muvitu. Sababu East Africa Community kama kuna kwa wale watu wa infiltrate, wale watu ambao wanapenya sasa kuleta fujo ndani ya nchi. Sababu Kongo tunajua kama Kongo nchi yetu kikawaida inakuwa inapiganishwa na watu wengi na inakuwa inafuatiliwa na watu wengi. Na ile East Africa Community ni kitu ambayo inakusanisha Rwanda iko ndani, Burundi iko ndani, na kila nchi iko ndani. Na unajua mwa ile mainchi iko ndani kuna mainchi zenye hazielewani ndani. Ndio maana unaona watu wanakuwa wanapenya, wakipenyana wakileta fujo. Hiyo sio eti kwa mimi, kwa maono yangu, sio eti ni kosa ya rais mwenye aliingia ndani, alijoin ndani. Ni kosa ya sisi wenye ya vikundi ambao walijoin, mainchi ambayo walijoin ndani. Sababu wale mainchi kuna watu ambao hawapendani ndani. Sababu Kongo kwa mfano, Kongo na Burundi au na Uganda au na Rwanda kama hawaelewani, wakisha kutana pale kwa hiyo East Africa Community lazima wataendelea na mambo yao tu. Na sasa hiyo East Africa Community inakuwa na wale wasimamizi ambao wanaishimamia. Na ndugu zangu, ngoja niwaeleze kidogo. Hata nyumbani ukiwa na watoto wawili wanapigana, usizani hiyo sasa utawakataza ndio wataacha na waache. Hapana. Shida zetu za Kongo na mainchi yetu jirani kuisha kama vile tuliongea, kama vile Wakristo, itaisha kama Mungu anasema hii hali itulie, itatulia. Lakini kwa sisi kama sisi au hata mulete president wa aina gani aweze katuliza hiyo fujo kama Mungu ajetilia mkono hiyo fasi. Lazima gisi Mama Bishop alisema tuombe zaidi. Tuombe zaidi, tuungane. Kila kitu kitaisha. East Africa Community inasaidia. Sawa, tukikuwa mu East Africa Community si Wakongomana tutakuwa tunalipa mavisa. Mwe muko Ulaya, si tuko Ulaya, ndio maana tujue mashida watu wanapataka. Kuna wakati mimi nilikuwa nasafiri, wakiona tu pale kuboda uko na passport ya Kongo wanakutia kwanza pembeni. Lakini mtu akiwa wa East Africa unaona anapita hana shida, wanaangalia tu wanagonga visa. Si tuna matatizo kwa sababu mambo yetu yote iko juu, kwa sababu hatuna tegemeo fulani. Unaona? Sasa hiyo East Africa Community inasaidia kwanza. Kwanza Wakongomani sahii wana nchi yetu sahii inatembea, sisi wenyewe ndio tunajiweka. Mtu anafanya biashara yake, na biashara tunafanyaga ni mainje ya nchi zaidi. Wakati unaenda Uganda, sa vile tukisema ngambo wa East Africa, watu mingi wa East Africa wanaenda mainchi kama Uganda kufanya business.
Batu ya Goma, Bukavu,
Batu Magoma, wapi, ukiona wanafanya business wanaenda Uganda, wanaenda mainchi jirani. Na ile mainchi jirani kama wako kwa East Africa Community wanapata shida, vitu vinanyanganyiwa. Lakini kama wako pale sababu hawalipi visa, inakuwa wanaenda free, inawasaidia kungambo zingine.
inakuwa Commonwealth.
Lakini tukiingia kungambo ya politiki sasa, hiyo ndio inakuwa maneno ingine sisi hatujui.
Politiki ni mambo mengine, tuendelee vile tu, tunaongelea tu.
Ndio hiyo sasa, ndio ikuwa jibu langu kidogo ambayo ningetoa, na nikizani mwandishi utajaribu kututatulia hii kitu vizuri.
Labda mi ningeongeza hapo kidogo.
Yes, karibuni sana, karibu.
Asante sana.
Asante sana ndugu Pablo kwa mchango wako, kwa kweli ulikuwa ni mchango mzuri. Kwa upande wangu mimi sioni umuhimu wa wale askari kuja Kongo, kwa sababu tulikuwa kwanza na askari wa MONUSCO kwetu, kama mtu yote anaweza kumbuka.
Sorry, nataka kuuliza ni askari au ni mainchi?
Ni mainchi ndo walituma maskari kwenda kutusaidia, ni nchi ndo walituma askari zao kwenda kutusaidia.
Sema tu sema mainchi kukua kitu kimoja.
Ni nchi ndo zimetuma maskari, kama vile askari wa Kenya wako nchini kwetu tayari kwa ajili ya kutusaidia kivita. Nitaka niweke mwangaza pale kwamba hizi nchi za kusini mwa Afrika kwenda kutusaidia, mashariki tafadhali, kwenda kutusaidia, sikuafikiana nacho mimi na sioni umuhimu wao, kwa sababu kama askari wa Umoja wa Mataifa walishindwa, vipi wenyewe?
Oh.
Juzi hapa tulikuwa tuna vita na askari wa MONUSCO Tanzania, masehemu nyingi tulikuwa tunawapiga hadi mawe watoke nchini.
Inakuwaja wengine wanakuja rafiki zetu, kumbe
Okay, maana yake nikielewa vizuri nafikiri nielewe juu nisiongee
Nitakufafanulia mimi. Nitakufafanulia kwenye iko pale.
nataka kujua saa hizi. Maana yake hii ulisema hiyo Rwanda sijui wapi wapi ni baaskari njo wanakuya kutusaidia Kongo juu ya kupigana vita. Ni mambo ya kivita. Au sio? Njo ilivyo, tufafanulie vizuri sababu si wengine hatujue politics.
Mimi nilitaka niwafafanulie sasa hivi. Sawa? Kongo imejiunga na Umoja wa Afrika Mashariki.
Najiunga. Kama vile Commonwealth.
Ilijiunga tayari kama Commonwealth.
kama Commonwealth.
Good, that's good.
Alafu baadaye baada ya Kongo kuwa na vita, inawaita waaskari wa Commonwealth muje. Commonwealth kuja inafanya tofauti na matarajio ya Kongo.
Ikafanya.
Hawaegemei Kongo, wanaegemea waasi.
Okay, bakakuya.
Yeah, ndio Kongo swali linakuja sasa, umuhimu gani sasa? Umuhimu gani sasa?
Sasa nauliza wakati ile mambo ilionekana hivyo, sio unaona sasa tuko tu ba politicien.
Yeah.
Wakati ile mambo ilionekana kama wale watu walikuja kutusaidia ni waasi, nani government yetu ilifanya nini?
Nadhania hiyo ni ndio swali ambalo lilitoka kwa mtangazaji ni hilo,
Bali nani? Swali yake ilisema umuhimu wake. Juu sisi hatukuwa tunajua.
umuhimu wao ni nini?
Sisi tulikuwa tunafikiria tuko naongelea Commonwealth kuungana na ile makantri yote,
Yes.
Mainchi
mainchi ni mzuri, na ndio maana atufanania, ndio maana unaona sasa ma answer zetu ilikuwa Commonwealth ni mzuri juu hatukuwa tunajua bisa, tuko ba politicien hatujue bebi kunaendelea.
hakutufafanulia kama ni
Ndio maana sasa hivi tunaona vile sasa ndio swali na kurudia tena weye. So wakati nani nchi iliona kama wale watu walikuwa kutusaidia wanakuwa waasi juu tuko mwa hiyo Commonwealth, kumbe bale batu tuko nabo mu Commonwealth ni baadui. Nani yetu serikali ilikuwa majukumu gani? Swali na kurudilia we.
Tafadhali mimi nitakusaidia, nitamsaidia mtangazaji kadogo.
No, samahani kidogo, nirudi pale.
Balifanya nini?
Hawakuwa waasi, narudia tena. Ni kama agizo unamuomba Fred msaada. Fred ule msaada kuja kwako wewe, anakupiga pembeni kidogo, anakufanyia sambla, alafu anamsaidia nani? Bwana Milenge pale. Unaona? Na wakati wewe ndio umemwalika. Ndio mambo iko vile.
Sasa nani government ilifanya nini?
Ndio hapo sasa nimewauliza swali.
Sasa government ilifanya nini? Kama utuulize swali.
Ndio hapo umeshapata sasa, unisikiliza kwa makini mama.
Mimi nasikia makali sasa.
Umeshapata sasa swali. Sawa? Government sasa tunajua sasa umuhimu gani sasa wa kuwa kwenye Commonwealth, na wakati Commonwealth hiyo kuliko kusaidia wewe inaigamia tena wale wanaokupiga wewe.
Sio nauliza swali sasa, na wakati walijua, wewe umejua. Mimi sijui yangu, wewe unajua una wa
Nataka nijibie
Wakati
muda wa politiki.
mama Dodo
wanajua government haikufanya kitu.
Haikufaa kitu.
Waliofanya kitu ni raia.
kufanya ubishi.
Sijui nilikwambia hapa.
Raia imechukua majukumu ya kuwafukuza na kuwafukuza kwa maandamano makali sana.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Kama vile tulisema awali, kama raia njo anapasha kukamata nguvu na kuomba Mungu atusaidie juu tunaweza kufanya hiyo mambo yote inakuwa tu mzuri kama tunamtegemea Mungu.
Nadhania hiyo,
Unaona kama tulitegemea nani government ilitegemea ile ma Commonwealth, lakini kumbe ni maadui, ni maenemy, bakakia tena kufa. So
nadhania mtu kama iko na njala hawezi atarajii fulani ndo atamletea chakula.
chakula
Kila mtu ataleta chakula, namu ataleta chakula ya sumu, namu ataleta chakula kwa sababu uko na njala, wewe utakula.
unakamata na njala hakuna hitaji.
Let us be honest. Serikali yetu ilikubaliana na kwa sababu tumeungana pamoja kama vile ndugu.
Ndugu.
Serikali ya DRC ilikubaliana na wale watu kuja, lakini serikali yetu haikujua rohoni au mioyoni mwao kukoje.
Sasa roho ya bale batu.
That's what it is. Na leo bale bandugu bako pale, ndio maana nikatoa mfano wa MONUSCO ilikuja kuja kutusaidia, kumbe ilikuja kuja kusaidia watu ambao walikuja kutuumiza. Unaona, mimi kwa upande wangu, ndugu mtangazaji, hawana umuhimu wowote wa kuja kutusaidia. Sisi tumeweka ushahidi mara nyingi, na sisi Kongo tumepewa nafasi ya kununua vifaa vyetu na ambavyo nchi imenunua tayari vifaa vya kivita. Tumejiandaa kwa hali yoyote. Wale ndugu zetu watoke wakapumzike, wa Kenya waende Kenya watulie, Watanzania kwanza na wenyewe mwaka 96 walikuwa wanatuua, walikuwa wanasaidia Wanyarwanda wasiji, unaona, Warundi wakae kwao. Sisi wenyewe Kongo tumuone Rwanda moja kwa moja. Kama tukionana sisi na Rwanda, Umoja wa Mataifa ukitoka pale katikati, sisi na Rwanda tutaonana, tutajua ni nani mwanajeshi mzuri. Kwa hilo swali lako ndugu yangu, mimi sioni umuhimu wa Afrika Mashariki kuingia nchini kwetu ili kuja kutusaidia kivi.
Mimi, sorry papa, mimi umuhimu wake ni Commonwealth. Kama vile tulisema juu ya raia.
Uingiliano wa kibiashara.
Aha, ile inatakikana.
Na ndio Rais alilenga kule.
Kivita vita hiyo njoo ile tisi hatujui na hatuko ba politicien. Lakini kibiashara biashara kama vile Freddy alisema, sijui Freddy alisema Kongo batoka Bukavu banaingia sijue Rwanda migulu tu banaenda ba Burundi banaenda make tuko Commonwealth.
Mwingiliano.
Kama ni ile Commonwealth tuko 100% tunapenda, lakini kama inakuwa mambo ya majeshi jeshi vile vile njo hatujua, lakini Commonwealth inatakikana juu mainchi yote kuna Commonwealth, mainchi yote hata ya bazungu.
Nafikiri
Yeah.
nataka mnukuu ama nataka compléter lenye Bwana Jaguar anasema, tusipake zambi mafuta, na hakuna anayeogopa mwenzake binadamu, tunaogopa Mungu.
No. Hakuna. Mungu.
Sawa? To be honest, hakuna muhimu wa hii East Africa Community. Kama muna reflect akili zenu kwa mbele, tulianza na Communauté de Grands Lacs, tukatoka mu communauté ya Grands Lacs tukaingia mu SADC, tukatoka mu SADC sasa tunaingia mu East African Community. So ukiangalia nchi zote za East African Community ziko na amani, nchi yote ya Grands Lacs ziko na amani, mais shi hatuna amani.
Only Congo.
Donc East Africa ni kama iko na upande fulani, ama wanakuwaka na ingine réunion en coulisses juu watuangamize sisi.
Inategemea. Wivu.
Sisi hatujuwake ni nini.
Si mali.
So tukianza hizo nchi zote, hujawahi tangu niko sijawahi sikia vita Kenya. Uganda ni hivyo hivyo. Tanzania banataka tapanisha bendere mweupe juu amani iko tu full.
Iko too full.
Burundi nayo ilikuwa ni bale ile magroupe tu armées zilikuwa kule kama ndio Magatumba mawapi kule mangambo ya kule Makiliba,
Jirani kule.
Ethnicity yao.
Mwele Rukoko, lakini ilishaisha.
Ilikuwa ethnicity. Yeah,
Rwanda ni amani kabisa, lakini ukiangalia kwetu nchi yetu kila siku ni vita, kila siku ni vita. À quoi sert-il communauté hii East African Community? Haina maana. So nafikiri kuna ile jambo Boketshu anaongeaka, leader combattant anaongeaka, le peuple doit se libérer. Tuache distraction. Peuple yenyewe ndio inajiliberaka.
Boketshu ndio nani?
Tunaangalia kuma YouTube tunaona baBoketshu, tunaona bakombata, bakomanda eso, banani banani.
Boketshu ni nani? Ministre? Ni musicien wa Congo.
Unaona? Peuple anapasha jilibérer peke. Sababu tukisema tutegemee East African Community hakuna. Angalia hapa juzi ndege yetu ya vita ilipigiwa masasi juu.
Rwanda.
Umeitungua.
Unaona?
Rwanda.
Ndege yetu ya vita tulileta ndege yetu ya vita kutoka nje ilipigiwa masasi ku niveau ya juu na nchi jirani.
Tutaleta ingine.
Sasa unaona vitu kama nayo tukasema no tufocaliser tu East Africa iko na avantage fulani. Hatuone ile avantage. Na kama ile niko na bandugu walitoka Kongo kuingia Kenya, balilipa seul visa. Ile visa $100.
Hakuna haifanyi.
Donc East Africa inasaidia nini? Lakini ukiona mtu uko na passeport ya Burundi anaingia free Kenya.
Haifanyi maana free.
Iko na passeport ya Rwanda anaingia free Uganda ama Tanzania. So hiyo yote hatujui inasaidia nini.
Iko iko politiki.
So ni kitu ya kuangalia.
I don't know.
Si tuko ba apolitique, nous sommes des apolitiques. Bale ba politiciens sasa baangalie ile kitu batefanyia nini.
Ile kitu hatujue mambo ya politiki, yeah. Tunataka ba peuple, peuple d'abord.
Sinon nous risquons, nous risquons, nous risquons.
Papa lobaki peuple d'abord. Peuple d'abord.
Asante sana kwa michango yenu nyinyi wote ndugu zangu, kwa sababu watazamaji kule na wenyewe pia swali ni hilo hilo. Umuhimu gani wa kujiunga na East African Community? Umuhimu ni kwamba mtizamo wa rais ulikuwa ni mzuri sana wa kibiashara, ili wakongomani wanaoishi mashariki na wanaoishi kusini, kaskazini, mashariki, magharibi waweze kufaidika muungiano wa kibiashara. Lakini imeonyesha picha nyingine ambayo ni tofauti baada ya kwenda sasa kwenye maslahi sasa ya kijeshi.
Na change.
Sasa ndio mambo imeharibika pale, mpaka hata wakongomani wa mashariki ya Kongo, wakongomani wa mashariki ya Kongo wameamua kusema kwamba hawahitaji tena kuwa na huo uhusiano tena.
Politiki inaingia ndani. Yeah.
Hiyo ndio mambo inavyoendelea kule. Kwa hiyo ni vizuri zaidi pia hata kama unaishi nje ya nchi kujua mambo yanaendelea nchini kwetu kule.
Ni vizuri sana.
Taarifa ziko nyingi kwenye YouTube, nyingi sana. Ingia kwenye YouTube, andika tu Congo News, utaona kule.
Okay. Muda. Wa muda kwa.
Hata dakika 5 kwa siku kama mkongomani mzalendo inakusaidia kujua kinachoendelea nchini kwako.
Ni vizuri kweli. Mimi sijui hata.
Kujua kinachoendelea nchini kwako ni kitu cha muhimu sana.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.